Umoja wa Afrika watangazwa kuwa mwanachama wa kudumu wa kundi la G20. Zaidi ya watu 600 wafariki dunia katika tetemeko kubwa la ardhi nchini Moroko. Na waziri wa mambo ya nje ya Japan Yoshimasa Hayashi yuko nchini Ukraine kwa ziara ghafla. Habari kamili. Rabat. Zaidi ya watu 600 wamefariki dunia katika tetemeko kubwa la ardhi lisilo la kawaida lililotokea nchini Moroko Ijumaa usiku. Kwa mujibu wa serikali ya nchi hiyo, watu 329 wamejeruhiwa wakati mamlaka zikiendelea kufanya tathmini ya uharibifu zaidi uliotokana na tetemeko hilo. Idadi ya vifo na majeruhi wa tukio hilo huenda ikaongezeka na bado haijawa wazi katika maeneo ya vijijini na sehemu ambazo hazifikiki kwa urahisi. Televisheni za Moroko mapema leo zilionyesha maeneo yaliyoathiriwa na tukio hilo, huku familia zilizojawa na wasiwasi zikionekana zikiwa mitaani. Baadhi ya watu wameonekana wakiwa wamebeba watoto, mablanketi pamoja na mali zao nyingine. Wafanyakazi wa dharura wanaendelea kutafuta watu katika vifusi vilivyotokana na maporomoko ya majengo. Tetemeko hilo la ardhi, licha ya kusababisha vifo na majeruhi, pia limesababisha uharibifu wa majengo na mali, kuanzia katika milima ya Atlas hadi kwenye mji wa kihistoria wa Marrakesh. New Delhi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameutangaza Umoja wa Afrika kuwa mwanachama wa kudumu wa kundi la mataifa tajiri na yale yanayoinukia kiuchumi la G20. Modi ametoa tamko hilo wakati wa mkutano wa kilele wa kundi hilo ambao umeanza leo mjini New Delhi nchini India. Katika hotuba yake ufunguzi wa mkutano huo, Modi aliualika umoja huo unaowakilishwa na mwenyekiti wake Azali Assoumani kuchukua nafasi yake katika kundi hilo kama mwanachama wa kudumu. Modi ameongeza kuwa hatua hiyo italiimarisha kundi hilo lenye na nchi zingine za viwango vya chini vya kiuchumi na maendeleo. Umoja wa Afrika wenye mataifa wanachama 55 sasa una hadhi sawa na Umoja wa Ulaya, kundi la pekee la kikanda lenye wanachama wa kudumu katika G20. Hadhi yake ya awali katika G20 ilikuwa shirika la kimataifa lililoalikwa.